Rais wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri Abdel Fattah El Sisi hii leo amemaliza ziara yake rasmi ya kiserikali ya siku mbili aliyoifanya hapa nchini kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Rais El Sisi ameagwa na mwenyeji wake Rais Magufuli aliyeongozana na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Rais El Sisi ameondoka nchini na kuelekea nchini Rwanda ambako anaendelea na ziara yake. Akiwa hapa nchini jana, Rais El Sisi amefanya mazungumzo na Rais Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam kuzungumzia uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya nchi hizi mbili, ambapo wamekubaliana kuwa kamati ya pamoja ya nchi hizi iliyokutana mara ya mwisho miaka 20 iliyopita ikutane haraka iwezekanavyo ili kuongeza msukumo katika masuala mbalimbali ya uhusiano na ushirikiano hususan katika uchumi na biashara. Rais Magufuli amemshukuru Rais El Sisi kwa kukubali kujenga kiwanda kikubwa cha nyama hapa nchini ili kuwawezesha wafugaji kupata soko la uhakika la mifugo yao, na pia kukubali kujenga kiwanda cha dawa za binadamu kwa kuwa Tanzania inaagiza dawa nje ya nchi kwa 100%. Kuhusu biashara, Rais Magufuli amesema kwa sasa thamani ya biashara ya Tanzania na Misri ni kiasi cha dola za Marekani milioni 78.098. Uwekezaji wa Misri hapa nchini umefikia dola za Marekani milioni 887.02 na umezalisha ajira 953. Hivyo ametoa wito kwa wafanyabiashara na wawekezaji kutoka nchini humo kuja hapa nchini kuwekeza na kwamba serikali itawapa ushirikiano wa kutosha. Rais Magufuli pia amemshukuru Rais El Sisi kwa kukubali kushirikiana na Tanzania kukuza utalii na usafiri wa anga, na amesema Tanzania ambayo inayoshika nafasi ya pili kwa kuwa na vivutio vingi duniani inaweza kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea vivutio hivyo ikilinganishwa na hali ya sasa ambapo ni watalii milioni 2 tu wanakuja Tanzania kwa mwaka. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amando Sezelamula wa Channel 10.